J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Naam, kama kawaida, kama ambavyo tunafahamu hivi sasa baada ya ligi kuu kuweza kutamatika kwa msimu wa mwaka 2023-2024, tayari timu nyingi zaidi zinajipanga kufanya maandalizi kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024-2025. Ni muda wa tetesi hivi sasa. Sasa hii leo kuna tetesi kuhusiana na mchezaji fullback ya kushoto Nickson Clement Kibabage wa Young Africans kuongeza mkataba mpya ndani ya machampion wa kihistoria, mabingwa mara 30, namaanisha Young Africans. Lakini mchambuzi wa soka kutoka Crown FM na Crown Media Hans Rafael Mombeki ameweza kuconfirm au kuthibitisha kuwa Young Africans tayari washakwisha kumwongezea mkataba Nickson Clement Kibabage wa miaka 3 ijayo. Kilichobakia tu ni klabu ya Young Africans kuweza kuannounce au kuweza kutangaza kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii. Huyu hapa Hans Rafael Mombeki.
Naitwa Hans Rafael Mombeki, karibu katika tetesi za usajili baada ya ligi kumalizika. Niko hapa kuconfirm kwamba Nickson Kibabage, huyu ni fullback wa Young Africans, amesaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kubaki Jangwani. Alikuwa na ofa nyingi ikiwemo klabu ya Simba, lakini Kibabage amechagua kubaki Yanga kwa miaka 3 ijayo. I think muda wote Yanga watathibitisha hilo kupitia peji zao official.
Huyo ni Hans Rafael Mombeki ameweza kuthibitisha kuwa Young Africans tayari washakwisha kumalizana na Kibabage. Kwa Kibabage ni mali ya Yanga mpaka 2027. Lakini watu wengi wangependa kuweza kufahamu Kibabage, historia fupi ya Nickson Clement Kibabage, ni mchezaji wa aina gani? Nickson Clement Kibabage ni mchezaji wa Young Africans hivi sasa ambaye ana umri wa miaka 23, ameweza kuzaliwa Oktoba 12 mwaka 2000. Ni Mtanzania lakini pia anacheza fullback ya kushoto. Mbali na kucheza fullback ya kushoto, anaweza kucheza kama left midfielder au left winger. Kwa hiyo upande wa kushoto yeye ndio sehemu yake sahihi zaidi. Na kwenye kikosi cha Young Africans anatumika kama fullback ya kushoto. Na msimu wa mwaka 2023-2024 takwimu zake ameweza kucheza michezo 8 ya CAF Champions League na akaweza kufanikiwa kuweza kucheza katika michezo 8, hana goal lakini pia hakuweza kufanikiwa kuweza kutoa assist. Na kikosi asilimia za kwanza kwenye kikosi cha kwanza ni asilimia 25, wakati huku akiwa akibadilishana na Joyce Lomalisa Mutambala. Dakika wastani ni dakika 33 za kucheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Ndizo takwimu zake zilivyo Nickson Clement Kibabage. Lakini watu wengi labda huenda wangependa kuweza kufahamu, ni wajuze namna gani ambavyo Kibabage kuanzia msimu wa mwaka 2018 2019 mpaka hivi sasa amepita timu ngapi? Amepita timu nyingi kweli kweli. Msimu wa mwaka 2018 2019 amepita kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar, aliweza kujiunga Julai 1 2018. Lakini msimu wa mwaka 2019 2020 akaenda mpaka nchini Morocco kwa Difaa El Jadida ambaye ameweza kujiunga Julai 1 2019. Baada ya hapo akarudi tena Tanzania kwenye kikosi cha KMC wana Kinondoni msimu wa mwaka 2021 2022 akaweza kucheza hapo, alijiunga Septemba 5 mwaka 2021. Lakini msimu wa mwaka 2022 2023 akarejea tena nyumbani Mtibwa Sugar kule Morogoro na akaweza kujiunga Julai 1 mwaka 2022. Lakini msimu wa mwaka 2022 2023 huo huo akaenda kujiunga na Singida Big Stars, alijiunga Desemba 19 mwaka 2022 na baadaye Msimu huo huo wa mwaka 2023-2024 aliweza kujiunga na mabingwa Young Africans, ameweza kuwepo mpaka hivi sasa. Hiyo ndio historia yake fupi ya Nickson Clement Kibabage. Na kwa namna moja au kwa namna nyingine ni mchezaji ambaye kwenye ligi kuu ya NBC ameweza kufanikiwa kuweza kutoa pasi za usaidizi 4 wakati yeye akiweza kupambana na Joyce Lomalisa Mutambala, ndio anacheza namba 1. Kwa hizi takwimu ambazo uongozi wa Young Africans umeona namna gani waweza kumuongezea mkataba Nickson Clement Kibabage, kwa sababu ndio fullback kwenye upande wa wazawa, ana kiwango bora zaidi na ana performance bora zaidi. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 burudani na michezo, na kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo Young Africans wameweza kumpa kandarasi ndefu zaidi Nickson Clement Kibabage. Je, Young Africans wamelamba dume na atakwenda kuwasaidia vipi? Fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha Sports Info, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji na wasambazaji wa tiles aina zote za ukutani na sakafuni. Unapatikana maeneo ya Vikindu Center mkabala kwa Boss Boss, barabara kuelekea kusini ukitoka Dar es Salaam. Lakini pia na ofisi nyingine ambayo inapatikana maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Chekechea, kama unaelekea barabara kwenda Kijichi, fika pale kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata bidhaa mbalimbali za ujenzi wa nyumba yako kama rangi za nyumba, lakini pia wall put, lakini pia gypsum board na kadhalika. Vitu vingi zaidi vinapatikana pale kwa ujenzi wa nyumba yako. Lakini tembelea katika ukurasa wa Instagram @MoTilesAgent, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.